Unasema ni kwa ajili ya kwaya missionnaire na nitakwenda. Mungu aweze kuwabariki sana. Basi kwa hiyo tunawaalika muweze kuwa makini, ule muda ambao tuliusubiria unafika sasa. Mwalimu Celeste, karibu sana.
Informer, inspirer, impacter. Voici MAM Média. MAM Média, la voix qui informe le monde.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahi sana kuwa hapa pamoja nanyi. Sijue na ninyi mnakuwa na furaha kama na mimi, kisha siku nyingi kuonana tena. Bila shaka ilikuwa tarehe 31 ya mwezi wa kwanza ndipo nilisimama hapa na tulikuwa na somo linalosema sema ukweli umponye ndugu yako. Wengi tumesahau, lakini mimi sijasahau. Na ilipofika le premier nikaenda, na leo nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatutarudia lile somo, lakini tunakuwa na somo lingine nyeti sana ambalo ukikosea ama ukisinzia ni bahati mbaya. Waebrania sura ya 10 aya ya 38. Na hii andiko wakati utakapokuwa umeisoma uifanye iwe yako, na wote ambao tutaisikia iwe yetu. Hebu tusomee kitabu cha Waebrania sura ya 10 aya 31. Sababu barikiwa.
Inasema, lakini wenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita-sita, roho yangu haina furaha naye. Nukta.
Basi lakini mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Naye akisita-sita, roho yangu haina furaha naye. Somo la leo linasema usirudi nyuma, ishi kwa imani. Hebu tunyenyekee kwa ombi. Mtakatifu Baba yetu, tunakusihi sasa uwe pamoja nasi, ukubali tuishi kwa imani na tusio miongoni mwa wale wanaorudi nyuma na kupotea. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Wapendwa, natembeleaka sana marezo sosio na nikapata ka kitu fulani. Watu wengi walikuwa nakatia kustati zao ka watu wawili, mmoja ni baba amekomaa kabisa, ni mzee, na alikuwa anatembea katika nyika desert, alikuwa anatembea mu desert na fie wake. Sasa wale ambao hawajaona desert, desert ni mahali ambako unaangalia hautaona hata mti, hautaona chochote kile, ni mchanga tu. Sasa hao wanatembea kwenye desert na huyu baba iko mbele, fie wake iko nyuma, wanatembea wanatembea. Sasa huyu fie akaanza kujiuliza maswali, akakuwa na mashaka, akajiuliza, baba, unajuaje kama tunakuwa kwenye njia sahihi? Mlisikiaka kale ka kitu? Baba alijibu nini? Mnaitiaka lakini hamtoshake masomo. Huyu baba akasema hivi, hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa nini? Kwa imani. Na mimi hapa ninapenda sote tutembee kwa imani na sio kwa kuona. Tunaishi kipindi ambacho watu wengi dunia hii imekuwa na shida sana, na shida hizi zimetufanya kwamba imani ya watu wengi imepungua. Tunaishi kipindi ambacho hata ukisema utafanya commerce hauone mbele kama kutakuwa nini, na inakatisha tamaa. Tunaishi kipindi ambacho umeanza kazi fulani ama unakuwa na mpango fulani ule ambao unapenda ufanye, na magonjwa yanapokupata unakatishwa tamaa na wengine wanakukatisha tamaa. Tunaishi kipindi ambacho unapoanza ka kitu fulani hutakosa watu ambao watakuja na kusema hakataendelea. Wanakuja na kusema sie tulipimaka hivi zamani vilitushindaka, wewe unaenda navyo wapi? Watu wengi wakati unawaambia sisi ni Waadventista wa Sabato na tunakubali kushika Sabato ya Mungu, wanakuambia Wayahudi walishindwaka, wewe utenda nayo wapi? Mmeshawasikia? Tunawaitaka wavunja moyo, wakukatisha tamaa, na hawa ni wengi sana. Na bahati mbaya ni kwamba katika kipindi hiki hata majibu ya Mungu yanakuwa kana kwamba yanakawia. Kweli bongo?
Umeomba kwa siku nyingi na sasa unasema mbona nimeomba na jibu linaonekana kwamba halije, imekuwa kuwaje? Ndicho kipindi hiki ambacho tunakiishi sasa. Leo nakuja na ujumbe unaosema usirudi nyuma, ishi kwa nini? Kwa imani. Hebu mwangalie jirani yako, mwangalie tu, kisha mwambie usirudi nyuma, ishi kwa imani. Mwambie tena usirudi nyuma, ishi kwa imani. Mbarikiwe sana. Watu wengi tuko tayari kurudi nyuma, tuko tayari kukata tamaa, tuko tayari kuachana na safari hii ya kwenda mbinguni. Tumekuwa tayari kabisa, lakini neno limesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita-sita, roho yangu haina furaha naye. Ndugu zangu, dunia mahali ambako tumeishi, tunapenda tuone kitu ndio tusadiki. Kulikuwa na mtu, hebu fikiria, piga picha, umuombe Mungu na Mungu ajibu maombi yako. Umwambie par exemple, imekuwa jioni, unataka lala, kisha umesikia uvivu wa kwenda funga mlango, kisha unaomba Mungu, Mungu kinisaidia kwa muujiza wako huu mlango ujifunge wenyewe. Na hujamaliza kuomba, mlango ti unajifunga. Kisha unashtuka unasema, sasa ukinisaidia nifike kukitanda bila kutembea. Na pale pale unanyanguka ti kukitanda, utasinzia kweli? Wengi hamtasinzia. Utasema imekuwa namna gani? Lakini ile ndio imani ambayo tunahitaji sasa leo. Watu wengi wamehitaji imani kama hiyo. Wanapenda waone na kisha ndio waseme tunasadiki. Hiyo sio imani. Biblia inasema kitabu cha Warumi wa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inajengwa mahali ambako hakuja kuwa kuona. Ukiona imani inakufa. Ndio maana leo tunaamini kama tutaenda mbinguni. Ukishafika mbinguni, ile imani inafanya nini? Inaisha. Justine wakati alikuwa kangali na 17 alikuwa anasema naamini kama ndaolewaka. Wakati niliendaka moa, muulize kama ngali na imani ya kuolewa. Imani imemalizika sababu jambo lile limeshafika. Ishi kwa nini? Kwa imani. Ninakumbuka kisa cha Eliya. Eliya nabii wa Mungu amepambana na manabii wa Baali. Ni pale kwenye mlima wa Karmeli. Amewashinda. Na kisha katika kipindi kingine, kumbuka kipindi hiki mvua ilikuwa haikunyesha, kulikuwa kumepita miaka ngapi? 3 na nusu. Siku 1260 hakuna mvua. Sasa Eliya amejua kipindi kimemalizika, lakini wakati anatazama mawingu hakuna chochote kile. Akaenda akaomba Mungu. Mungu ameahidi, anasema kisha miaka 3 na nusu mvua itanyesha. Sasa siku ile imefika, hakuna mvua. Eliya akaomba Mungu. Tunakuwa kwenye kitabu kile cha Wafalme sura ya 18, ukisoma aya ya 41 kwenda mpaka ya 45 utakuta mambo hapo. Wafalme wa kwanza sura ya 18. Ninapenda sana andiko hili ambalo nataka kuwasomea. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Hakuna kitu, lakini Eliya anasema inuka ule unywe, kuna sauti. Je, mvua inaletaka sauti? Alisikia sauti hii kwa nini? Kwa imani. Sikiliza. Basi Ahabu akainuka Ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu. Eliya anamwambia mtumishi wake, nimeshamuomba Mungu na mvua inapaswa nyesha. Kwa imani anachunga mvua. Hasa anamwambia mtumishi, enda ona kama kuna kawingu ambako kanaonekana. Mtumishi akaenda ngambo ya bahari, akakaza macho, mvua hapa inatokea wapi? Yapo. Hasa ni kuelekea ngambo ya Rwanda. Unaangalia ngambo ya Rwanda, unaangalia yulu, anasema hakuna kitu. Huyu mtumishi ameleta raporo, lakini kumbuka Eliya anaamini kama mvua itafanya nini? Itanyesha. Sikiliza mstari ule wa 43 sehemu ya pili. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akasema enenda tena. Akaenda mara ya pili, akaona hakuna kitu. Mara ya tatu akaenda angalia tena, hakuna. Lakini Eliya anafanya nini? Anaomba. Mara ya tano anaenda anatazama tena, anarudi anasema hakuna kitu. Ilipofika mara ya saba, najua ingekuwa mimi ningeanza kujiuliza, nasema nini kinaendelea? Ingekuwa wewe ungeendelea kuchunga kweli? Lakini Eliya akachunga, akasubiri hata mara ya saba. Sikia, ikawa mara ya saba mtumishi akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Huyo ni mtumishi wa Eliya. Ukisoma kitabu cha Patriarche Prophète, cha Prophète wa tafadhali, wanatuonesha kwamba wakati mtumishi huyu alisema kuna kawingu kanaonekana upande wa bahari, nako ni kadogo kama mkono wa mtu. Huyu alikuwa anamuonesha Eliya kwamba umechoka bure, hakuna kitu kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi wingu yapata mkono wa mtu unaweza iona mbinguni? Haiwezi onekana. Huyu alisema umenituma mara ya saba, lakini sasa ili nikuridhishe, kuna kamkono kama kawingu kapata mkono ya mtu. Ina maana haka kawingu hakataleta mvua. Mkono wa mtu mtatoka mvua yapata gani? Unachoka bure. Sikia Eliya alifanya namna gani? Mstari ule wa 44. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akasema, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Sikia imani. Hata kama wanamkatisha tamaa, yeye anasema enda ambia mfalme, sababu umesema kawingu ni kama mkono wa mtu. Enda ambia mfalme afanye nini? Aende, sababu mvua inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unaona imani jamani, wingu kama mkono wa mtu. Nabii Eliya anasema kutanyesha na mvua ambayo inaweza mzuia mtu kutembea. Imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hebu nikusomee mstari ule wa 45. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanya mvua nyingi. Kawingu kama mkono wa mtu. Biblia inasema muda si muda, mbingu yote ikawa nyeusi. Hiyo ndiyo kazi ya imani. Na wewe ndugu yangu, kwa imani ambayo unakuwa nayo, ile ambayo utaonesha Mungu, Mungu atafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza tenda kile ambacho ulikuwa hufikirii, atakitenda kwa sababu umemwamini. Mvua ikanyesha, Na imani ya Eliya ikapata matunda yake, na watu wakaona kwamba huyu bila shaka huyu ni nabii wa Mungu. Fikiria Naamani ambaye alikuwa na ukoma. Biblia inasema huyu alikuwa ni general d'armée. Yeye ni chef d'état major wa nchi ya Ashuru. Na sasa huyu anakuwa na ukoma, anaenda kwa Elisha. Anafika mbele ya Elisha, haya ingia hata kunyumba. Elisha anatuma mtumishi wake, wende waambie ule komanda aende anawe mto ya Ruzizi na ukoma wake utapona. Na tena sinawe limoja, anawe mara ngapi? Mara saba. Leo tulikuwa na somo ambalo linazungumzia kiburi na unyenyekevu. Unajua huyu ni chef d'état major, anaongoza majeshi mengi. Kumbuka huyu kazi yake nana anatoaka oda, wewe fanya hivi na jambo linafanyika. Lakini wakati wanampa oda nini kinafanyika? Sikiliza jinsi alivyosema. Tunakuwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sasa, sura ni ya 5, na nitapenda nikusomee mstari ule wa 9 mpaka wa 12. Inasema hivi: Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Mungu hatendi jinsi unavyotaka atende. Umekuwa mgonjwa na sasa weye unapenda sauti itoke mkibambazi ikwambie umepona. Njoo uamini kama Mungu ndio ametenda. Lakini akikutuma kwa ndugu mwenzako na kanakwambia uende ukamate ile majani fulani uitonge twange na sasa ukunywe utapona. Unasema nilikuwa nadhani sababu ni muujiza ambao utatoka mbinguni, Mungu atasemea mkibambazi. Unakataa kwenda ponde ile majani, unakosa huyu. Sababu naye alizania akasema huyu nabii atatoka nyumbani mwake, ananiheshimu kwa sababu mimi kwanza ni komanda wa majeshi. Na sasa anasimama kwenye niko, kisha naomba. Akishamaliza omba atanigusagusa. Akinigusa hapo nitapona. Lakini jibu la Mungu linakuja hivi. Tena linakuja kwa mtumishi mwingine. Enda umwambie ajioshe mara ngapi? Mara 7. Na hapo ndipo atapona. Majibu ya Mungu usifikiri yatakuja jinsi wewe unavyofikiria. Yatakuja jinsi Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yetu, imani ya kweli tunategemea kile ambacho Mungu atatenda na jinsi yeye mwenyewe amepangilia kutenda. Ninashangalaka kusikia watu wako naomba huku mubichundo. Niko naomba nasema na kuamuru. Wewe unaamuru uko nani? Unatoa amri wewe uko nani? Yule anaweza toa amri ni Mungu. Na njia zake Biblia inasema ana njia elfu za kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Naamani akasema mimi sitafanya hivi. Angekuwa mwenyewe angerudia na ukoma wake. Lakini sikia mstari ule wa 13. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akajichovya ndani ya maji. Hawa ni ndugu ambao walimsaidia. Wakati ambapo ndugu yetu anaanza rudi nyuma, tuwe tayari kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Na kumsaidia katika safari, sababu ni ile ndo njia pekee ambayo itatuwezesha kufika mbinguni sote pamoja. Naamani aliingia kwenye maji, lakini mimi namtazama Naamani, namfikiria hivi katika akili zangu, yeye ni general, ana cheo cha juu sana katika armea ya Ashuri, na anaingia kwenye maji, anajichovya mara ya kwanza, anaangalia mkono wake, anaona ukoma huko pale pale, anasema pengine itaenda natoka polepole. Anaingia mara ya pili, anajitazama, anaona mbona hakuna kitu kinabadilika. Ya tatu, ya nne, ya tano, anapofika ya sita, imani inarudi nyuma. Pengine hata maji sasa inauma sana katika vidonda vyake. Anasema aliniambia mara ngapi? Mara 7, na nimeingia mara 6, hakuna badiliko lolote. Anakuwa tayari kurudi nyuma, na watazama wale watumishi wake wanamwambia kuna baki mara ngapi? Moja. Ingia tena. Alipoingia mara ya 7, Biblia inasema akatoka humo, mwili wake umekuwa kama mwili wa mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe jamani. Mara ya ngapi? Shida ambazo tunazipitia zinaweza kuturudisha nyuma, lakini mara ya 7 Mungu atatenda jambo. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usikubali kurudi nyuma. Fikiria awe wanafanyaka marathon. Tunajua marathon, lakini ninajua kuko wenye hawataielewa mbio. Marathon ni kama vile ni competition ya kukimbia. Ni kukimbia, wanasema par exemple utakimbia kilometre 1. Na sasa wakati unafika kule mwisho kule, mwenye atavuka ile wakamba wa kwanza, ule ndiye mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanzaka ni wengi, wanakimbia. Fikiria unakaribia kuvuka ile, na sasa unasema kuna bakia metre 2 na sasa nimechokea hapa. Utaitwa mshindi kweli? Inapasa uvuke. Vuka mara ya 7, ingia hapo, na ni pale ndipo utakuwa mshindi. Usipoingia hapo, imani yako isipokupeleka mpaka pale mwisho, utakuwa umetumikia bure, umechokea bure. Wapendwa, Yesu anakuja hapa karibuni, na sasa sio wakati wa kurudi nyuma. Huu ni wakati wa kusonga mbele, kuendelea, kukubali na kusadikishwa kile ambacho hasa hatukioni kwa macho. Yesu ameahidi wale wote ambao wataendelea kushikilia imani atawapea uzima wa milele. Hiyo ni kweli. Nasi tukishikilia imani tutapewa ile uzima wa milele. Si wakati wa kutazama ndugu ama kutazama shida. Wakati nazungumzia watu wa kutazama shida, namkumbuka Petro. Petro walikuwa katika mtumbwi na ni usiku, wamekutana na zoruba. Siku ingine hapa niliwaulizaka, ikiwa uko mu Grand Lake na sasa uko mubote na bote na yumba yumba, zoruba imekuwa kali, cha kufanya ni nini? Utasote wala utafanya nini? Sasa hawa watu walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, wako kwenye zoruba, imekuwa kali sana, wanapambana na zoruba. Sasa wanatazama kwa mbali, wakati radi inapiga pia, wanaona kana kwamba ni mtu anatembea yule ya maji, anakuja kukutana nao. Kama ni weye utafanya nini? Ninajitiaka kwa nafasi ile, wakati nasoma kisa hiki najitia pale, nafikiria ni mie ndio nilikuwa muile bote, Na sasa zoruba imetutatiza sana, hasa ni makatri kama mwangaza kanaonekana hivi kidogo, tunaona mtu kwa tembea yule amani. Mzungu, tena kwa mzungu. Akakuwa mweusi samie tutaelewa. Lakini akwe ni mzungu. Wala kasa. Iko natembea yule amani. Wewe ungefanya nini? Hawa wakapiga kelele. Lakini acha nikuulize, kelele chako kitakuokoa pale? Walipiga kelele wakasema ni kivuli hiki. Ukipenda usome kisa hiki utakipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 14. Wakapiga kelele. Huyu mtu akawakaribia tu. Wanalalamika wanasema tunaisha sasa. Huyu akawaambia msiogope, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kisa kama hiki umekuwa katika mahali ambako shida imekupata, Yesu yuko tayari kusema usiogope, ni mimi. Kuna kwa wimbo ambao unakuwa katika Kifaransa wanaimbaka ne crains rien, je t'aime, je suis avec toi. Huu wimbo nitapendaka siku moja tujifunzake mkiswahili, sababu ni wimbo mzuri sana. Kila wakati ambako unakuwa katika shida hii, sauti ya Yesu inasema usiogope, ni nani? Ni mimi. Petro akawa shujaa akasema, Bwana, kama ni wewe niruhusu na mimi nitembee saa wewe kumaji. Mimi singeombaka ile jambo. Siwezi. Yesu akasema, kui. Si umeomba basi kui. Petro akatoka mboti, akatembea juu ya maji. Akatembea. Akatembea. Alikuwa anamtazama Yesu. Sasa Biblia inasema ikafika wakati akauona upepo. Akaacha kumtazama Yesu, akaona nini? Upepo. Alipoona upepo, Biblia inasema akaanza zama. Ndugu zangu, dunia hii inafananishwa na haka kamtumbwi ambako kanakuwa kwenye bahari kana yumba yumba. Upepo, shida zimekuwa nyingi katika ulimwengu huu. Wakati unapomtazama Yesu utashinda shida na matatizo. Kuna kwa mwimbaji mmoja ambaye aliimba wimbo ule, wanamuita Abednego Mwanjala. Aliimba, ulimwengu huu umejawa shida, unajawa shida na matatizo, sioni haja ya kutangatanga sababu ya shida na matatizo. Unajua wimbo ule? Yeye anasema sioni haja ya kutangatanga sababu amekuwa na Yesu. Ukikubali Yesu katika maisha yako, anasema utashinda shida na matatizo. Wimbo huu ni wa wakati wetu she wa zamani. Aba lakini ni wimbo mzuri sana. Ukitazama Yesu utashinda shida na nini? Na matatizo, na utaishi kwa imani. Lakini ukitazama shida na matatizo hutamuona tena Yesu, utaanza zama. Na hili lilimpata Petro, akaanza zama. Ndugu zangu, kazi ambamo ama hali ambayo tunaifikia leo ni wakati wa kumtazama Yesu na kuachana na shida na matatizo. Tusipofanya jambo hili, ikiwa tutaendelea kutazama shida na matatizo, tutakuwa miongoni mwa wale wanao sita-sita. Kitabu cha Waebrania, turudi hapo, sura ya 10 mstari wa 38 na 39. Inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sehemu ya pili, naye akisita-sita, akiona shida na matatizo, roho yangu haina furaha naye. Lakini 39 nisome, inasema hivi: lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao Walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Hebu mwambie ule ambaye anakuwa pembeni yako, mwambie hivi, usio miongoni mwa wale wanaosita-sita. Mwambie. Mwambie tena, usio miongoni mwa wale wanaosita-sita. Sisi tumo miongoni mwa wale ambao wanakuwa na imani ya kutuokoa, imani ya kweli. Kwa nini tusite-site? Una sita-sita sababu gani? Nimesikia leo kunakuwa na ubatizo. Na kuna wengi hapa hawajabatizwa. Hebu nione wale ambao hawajabatizwa katika kanisa hili. Fanya hivi mkono, niwaone tu. Aha, tia mkono vizuri, tia. Aha, mmoja pale, wa pili anakuwa hapo, wa tatu anakuwa hapa, wa nne. Aha. Asante. Mnasubiria nini? Mna sita sita eh? Biblia inasema sisi hatumo moja katika uzima wa milele kwa jina la Yesu.